Hiki ndicho kilichomkuta Zuchu jamani, bibie Zuhura Zuchura bint Uthman analalama huko saizi, analia kwa uchungu mzito kweli kweli. Tayari ameshapigwa na kitu kizito, tayari ameshapigwa tukio na Diamond Platnumz, na kama kuna ukweli wa haya ambayo Zuchu ameyaposti yeye mwenyewe kupitia kwenye peji yake, basi hakika yale maneno yaliyonenwa na watabiri wa huko mtandaoni yatakuwa yameshatimia. Maana Zuchu si mara moja wala mara mbili amekuwa akipewa warning, amekuwa akipewa onyo. Watu wanamwambia Zuhura, yani wewe una muda mchache sana wa kufurahia hilo bata, jua kwamba hilo bata huwa haliendagi bure. Diamond Platnumz haonagi haja ama haonagi shida kumfanyia mwanamke wake chochote kile, lakini ni mwepesi sana sana wa kukufanyia tukio. Hapo ndipo utakapochanganyikiwa. Ogopa sana, unakuwa na mwanaume ambaye unamwamini, anakufanyia kila kitu, anakuspoil, anakudekeza, afu mwisho wa siku akwambia mama, embu beba kila kilicho chako uondoke. Na kuna wengine wamekuwa wakimwambia Zuchu, ishi kwa akili, kwa sababu leo usiku Diamond Platnumz atakapokukataa, amini leo kesho Diamond atakapokukataa, ujue kabisa kwamba unatoka hapo unaenda wapi. Ehe, ujue kabisa kwamba ni lazima utailipa pesa, unaelewa? Lazima utafanya nini? Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vitakukosti. Kwa hiyo inabidi ukae makini kudate na mabosi hapa na hapo. He, kuna raha yake mwanzoni mwanzoni, lakini baadaye bosi atakapokuwekea ukauzo, sidhani kama utakuwa na hamu ya kuendelea kubaki hapo, sababu bosi hapo hatakupenda tena, atakufanyia figisu kila figisu uondoke. Alia ndo huyo sasa hivi hataki hata kuonekana, hata kwenye page yake hayupo. I mean kwenye akaunti yake ya Instagram sasa hivi haipo kabisa. Yaani ametoweka katika ulimwengu wakati Alia jamani. Hakuna mtu ambaye hakuwa akimfahamu huko mtandaoni, binti mrembo kuliko wote pale Wasafi, binti ambaye alikuwa anasadikika ndiye bosi baada ya Diamond Platnumz pale Wasafini. Leo hii kiko wapi? Kwa hiyo maisha haya bana sio ya kuyategemea, yaani yanakuwaga ni ya muda mfupi sana. Wengine wakamwambia Zuchu, tunakuhesabia tu siku, tunakuhesabia tarehe, vina muda basi utaachika tu, wanasema mtaachana tu. Leo hii Zuchu analia jamani. Kutoka kwenye Snapchat yake bibie Zuchu ameweza kushare hii video akiwa chumbani kwake, yenye maneno jamani, yenye maneno ya kusikitisha. Kama Diamond kweli amempiga na kitu kizito hivi, Zuchu kwa kweli anahitaji maombi, na sijui atampata mwanamke gani huyo ambaye atatulia naye, kwa sababu Zuchu amekuwa na kila sifa nzuri ya mwanamke kuwa nayo, licha ya kwamba vya kuonekana tu katika physical appearance watu wanamnanga, hana shape na nini, lakini alisema jamani, mbona Diamond huyo mnayemsema kaka yenu ndicho hiki hiki alichonipendea, na amekuwa akiyavumilia mengi sana. Mambo mtandaoni hayajaanza leo wala jana. Watu wanaojipendekeza pendekeza kwake akiwemo nani, Lini, Twene, yani wengi sana amepata kuwasikia, lakini bado aliendelea kulipambania penzi lake. Leo hii mbona sasa kama anasema mapenzi hayataki tena, yamemshinda. Kwenye hii post ameshare akiwa chumbani kwake Zuchu. Yes, na hapa kimeandikwa hivi, yani ni conversations, yani kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume anamwambia Zuchu, leave me alone and go find another guy. Zuchu sasa amejibu kwa kulia na kukasirika. Yani una take the reality kwamba boyfriend wako anakwambia leo niache, yani achana na mimi, nenda katafute mtu mwingine huko, nenda katafute mwanaume mwingine. Hapo hujui kosa ni lipi, hujui kipi kimesababisha mpaka mwenzio wake hivyo. Zuchu akeka, yani akajibu yeye kwa mfano sasa ndo mwanaume wake anamwambia hivyo Diamond Platnumz. Mara baada ya kumwambia hivyo, Zuchu hakukaliki ndani, analia, na hata reaction yake kwenye hiyo video unamuona kabisa kama hataki, anapandisha vibega juu, anasema jamani, mimi ninakuachaje wewe Diamond Platnumz, tayari umeisha nipeleka katika ulimwengu mwingine wa huba, mimi ningefika lini Paris? Unafahamu Zuchu alikwea pipa akamfuata boyfriend wake kule Paris, na wakala bata karibia siku tatu mbili zote walikuwa kule, amepeleka mashopping na vitu vingine kama hivyo. Bado amerudi wakaendelea kuwa pamoja, mazawadi wanapeana. Can you imagine ile zawadi aliyompatia Diamond Platnumz ya milioni 29, just only chain.
Milioni 29. Leo hii mtu huyu ambaye unajitoa kwa ajili yake anakwambia toka, niache, achana na mimi, nenda katafute mwanaume mwingine huko, katafute kijana mwingine, katafute mshikaji mwingine, utajisikiaje? Zuchu ameweka reaction ya kukasirika sana. Yaani ni kama hajaliafiki hili jambo, imekuwa ni ghafla sana. Unajua bora hata ujue sababu. Kuna wengine wanatumia karibia wiki ama mwezi kukutafutia tu vijisababu sababu, ili hata siku atakapotamka kwamba nenda, basi aanze kuorodhesha, unakumbuka, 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 wakati ni yeye ndiye ambaye ameanza. Siku zote wanasema mtu kama ana mapenzi ya kweli na wewe, katika jambo ambalo naonekana kabisa mmekosana, mtakaa na kumaliza tofauti zenu na kuendelea mbele. Lakini ukimwona mtu unakosana naye, umemkosea, unamwomba msamaha na haonyeshi hali ya kukusamehe ama hataki kusikia hata neno nisamehe, jua kwamba huyo alikuwa anatafuta tu kikosa kidogo tu ili aweze kukuacha. Sasa na Romy Jons jamani, mbona aliweza kushare post akatuambia kwamba Mama Dangote ndo shida ipo pale, lakini kama bi mkubwa amekubali basi tupange tu tarehe. Lakini hii hapa unamuona Zuchu yupo katika nywele zake zile, yani ni mara tu baada ya kumalizika lile tukio. Yani mara tu baada ya kumalizika lile tukio, lile party kule Mlimani City. Sababu ukijaribu kumtazama Zuchu bado kichwani ana zile nywele alizoziseti. Siku ile aliseti nywele zake tu akabana vizuri, ndivyo ambavyo alienda hivyo, akuvaa tena mawigi yake ya rangi. Na hapa anaonekana hivyo hivyo. Sasa pengine Zuchu alikuwa anatafuta namna ya kumwingia Diamond Platnumz kumuuliza, mimi sikuwepo pale kwenye pre-party nyumbani pale, mbona ulijiachia sana na wanawake? Kwa sababu Twini aliposti video ile akasema, akamwambia Diamond niko hoi mimi, mahuti mahututi mautiuti kabisa, yani kwako sijiwezi, niko hoi. Tukamwona Diamond naye akiwa na Twini, baadaye tukamwona na yule binti ya Bicham. Ehe, yani ya Bicham yule, tunasema huyo binti naye siku hizi kama kalandimu, kachachuka sio poa. Funi mdogo hivyo afu unajibebisha bebisha kwa Diamond, unamjua Diamond vizuri. Kwa pengine hivi vitu Zuchu hakuwepo na hakuvipenda, na wale wanajua kabisa kwamba hapa Zuchu hayupo, kwa hii ndo nafasi ya kuitumia. Na ndio maana wengi pia wamekuwa wakiuliza kwamba mbona Zuchu kwenye pre-party hakuwepo. Unaona sawa wanawake wenzio walivyojiachia, kwa sababu unapokuwa na mwanaume kama wewe unatakiwa umwekee ulinzi, japokuwa wewe mwenyewe huwezi ukamlinda sehemu zote, kwa sababu huwezi kujua katika nchi hizo ambazo anazienda na kuwa mbali na wewe anayafanya mangapi na wangapi, unaona. Kwa hiyo ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu, kikubwa ni kumwamini, lakini ndo hivyo, huenda alinyanyua mdomo wake na kumuuliza, alafu boyfriend wake ndo akamwambia leave me alone. Unajua wale wanaokujibu kwa hasira, yani hasolve tatizo bali anaendelea kuweka tatizo. Kuna wanaume wengine ukiwauliza mbona pale ilikuwa vile nini, anakufokea kweli. Kwa hapa ndo kama kitu ambacho amekizungumzia Zuchu, yani kwamba mwanaume wake amemwambia leave me alone and go find another guy. Zuchu ameonyesha reaction ya kutoliafiki, amelia, amekasirika, huku akionyesha kukataa hayo maamuzi ya Diamond Platnumz. Bado anamhitaji Diamond Platnumz katika maisha yake. Jamani, katika mabinti ambao wamevumilia mengi basi ni Zuchu. Na sio kuvumilia kwa sababu ni sawa, kwa sababu ile familia ilimkataa kabisa. Tulimuona Mama Dangote kipindi cha awali alivyokuwa hana kabisa time na Zuchu. Alikuwa akimpenda Alia. Zuchu mpaka tukawa tunasikia kabisa kwamba hata na Mama Zuchu hawaelewani. Yani Mama Dangote na Mama Zuchu hawaelewani. Lakini Zuchu amefight kweli kweli katika kuhakikisha kwamba lazima mimi nitapendwa tu na wakwe. Na mpaka sasa hivi Mama Dangote ndo kipenzi chake kikubwa. Jamani, jamani, jamani. Sasa inakuwaje tena Diamond Platnumz anaharibu mambo kiasi hiki? Anyway, ngoja tukae kwa kutulia, kama hili jambo lina ukweli ndani yake basi tutakuja kufahamu huko mbele ya safari. Lakini so far hiki ndio kitu ambacho Zuchu amekipost kwenye Snapchat yake. Boyfriend wake amemwambia amwache aende akatafute mwanaume mwingine. Zuchu analia huko jamani. Mapenzi hayo. Drop comment yako hapo, lakini usisahau kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph nikutakia.